Hata kule bungeni wakati fulani fulani huwa panatolewa wito kwamba wabunge wapimwe akili, wapelekwe Mirembe kwanza kabla ya tupate clearance. Tunapojaza fomu zile za kuomba ubunge, tujaze fomu tuje Mirembe tupimwe, na katikati ya muhula napo tupimwe tena. Hiyo maana yake na madiwani na watu wengine, yani viongozi wa kuchaguliwa. Sijui kama jambo hilo ni muhimu au sio muhimu, lakini kuna wengine wanasisitizaga kwa kweli, wanawasikia wanasisitiza sana jambo hilo. Hilo ni la wananchi, ni waachie wenyewe. Lakini ni kuonyesha tu kwamba yani kama mtu ana tatizo aweze kupata tiba. Nia sio kumbagua mtu.
Ni Spika wa zamani wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai leo Jumatatu Oktoba 10 mwaka 2022 katika hospitali ya Taifa ya Mirembe aliposhiriki maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani, huku akisema kuwa kumekuwa na maoni mengi kwamba wabunge wapimwe afya ya akili kabla ya kwenda kuomba ridhaa ya kuwawakilisha wananchi kwenye ubunge, na kueleza kuwa jambo hilo ni la kuwaachia wananchi ili kuona kama lina umuhimu ama la. Hii ni hotuba ya mbunge huyo wa jimbo la Kongwa hapa mkoani Dodoma iliyodumu kwa muda wa robo saa.
Nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa uongozi wa hospitali kunialika ili niweze kujumuika nanyi katika siku hii muhimu sana inayohusu masuala ya afya ya akili, ambayo kauli mbiu yake kwa mwaka huu ni afya ya akili. Nasema asanteni sana. Pamoja nami nimekuja na salamu nyingi sana za kutoka kwa rais wetu, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia salamu za waziri wetu wa afya wako pamoja nasi katika jambo hili muhimu la afya ya akili kwa watu wetu. Ndugu zangu, mkurugenzi mkuu alipokuwa anaongea hapa amenialika kuja siku nyingine tena, na mimi nimekubali wito huo kuja siku nyingine, kwa sababu lazima nikiri, pamoja na kwamba mimi ni mwana Dodoma, lakini hapa Mirembe leo ndio mara ya kwanza nimefika. Na nilipofika nikamwambia Dr. Changarawe hapa kwamba sikujua kumbe Mirembe kubwa hivi, ni taasisi kubwa sana, tunaijua sana, tunaifahamu sana, lakini kama alivyosema mwenyewe, si wengi wanapata nafasi ya kutembelea. Kuniuliza kwa nini, hata mimi sijui, na mimi nikiwa mmoja wapo. Lakini sasa mimi nimeshabadilika, mtazamo ule wa kizamani sasa nimeuacha. Nitakuja kutembelea siku moja, na itakuwa mara moja, itakuwa tena na tena na tena, kwa sababu hadithi zilizoko mitaani zinazohusu hospitali yenu yani ni nyingi. Ni hadithi nyingi sana. Leo sio siku yake ya kuelezea uongo tunaoambiwa huko. Hake tunaambiwa huko kwamba nyinyi yani mnavaa gloves, mna mabuti, mnavaa zile kofia kama za waendesha pikipiki, yani mko kimapambano. Sasa leo nimewakuta mko kawaida, sasa nashangaa, mbona wako kama sisi tu hawa manesi wa huku na madaktari. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa kuanzia niwapongeze sana watumishi wote wa hospitali hii kwa kazi kubwa mnayoifanya, na kwa kweli mnapendwa sana na jamii, na hapa Dodoma mnaaminika sana. Hongereni sana kwa kazi yenu nzuri. Na niwaambie wananchi kupitia hafla hii kwamba Mirembe inatoa huduma za afya za aina mbalimbali, Kwa hiyo ukiwa na matatizo yoyote yale, fika hospitali ya Mirembe upate huduma na ushauri wa nini cha kufanya, wakati mwingine uweze kupata vipimo. Naomba sana muendelee na kazi hiyo nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya, na pia nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa bilioni 5 plus ambazo zimesaidia sana katika ukarabati na ujenzi ambao umekuwa ukiendelea. Hata leo tulipokuja kwenye geti kuu tukashindwa kupita, ikabidi tuzungukie chuo kwa sababu kuna ujenzi mkubwa wa geti unaoendelea kama sehemu ya package ya ujenzi kwa ujumla wake unaoendelea. Na tutazidi kuomba serikali kule bungeni ili bajeti ya hospitali hii iongezeke zaidi na zaidi ili utoaji huduma wenu uweze kuwa bora zaidi, ukizingatia kwamba hii nayo ni hospitali ya taifa yenye sifa hizo za kuwa hospitali ya taifa. Msisitizo wangu na ombi langu kubwa ni utoaji wa elimu. Tuna elimu ndogo sana kuhusu afya ya akili wa Tanzania kwa ujumla. Tunahitaji sana elimu kutoka kwenu. Kama mnavyojua, wagonjwa wengi wanaopata matatizo haya, baadhi yao kwanza huwa kugundulika inachukua muda mrefu. Hata kama ni makazini au wapi, unakuta mtu amekuwa demoted, kumbe ana matatizo ambayo anataka apatiwe usaidizi. Majumbani wengine wanafungiwa ndani, wanafungwa kamba, wanawekwa mahabusu za ndani ya nyumba, hakuna kutoka, huyu chakula mwekeeni huko huko, na madhara mengine mengi, mpaka mgonjwa kufikishwa hapa. Na tukumbuke hapa ndio senta yenyewe. Kwa hiyo wagonjwa kutoka Musoma, kutoka Kagera, Kigoma na maeneo mengine ya pembezoni ya nchi yetu, mpaka kufika hapo hospitalini mkampokea, huwa ni process ndefu. Tukiwa na uelewa na elimu ya kutosha kuhusu masuala haya ya afya ya akili, itatusaidia sana kupunguza unyanyapaa dhidi ya wale ambao wanapata matatizo haya. Na matatizo haya ni mapana. Tunachokijua sisi na kukiona watu wa kawaida ni zile dalili za mwishoni kabisa kule, lakini kumbe nilipokuwa naongea na baadhi ya watumishi hapa kwenye mabanda, wakaniambia wanaanza kupima sonona. Kwanza sonona ndo nini? Kumbe ni masononeko. Kwa hiyo wengine anasononeka huko, inaathiri akili yake. Sisi kule mtaani hatuelewi kama huyu ana matatizo ya namna hiyo. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana, itusaidie sote tuweze kuelewa mambo haya yanaendaje. Hata kule bungeni wakati fulani fulani huwa panatolewa wito kwamba wabunge wapimwe akili, wapelekwe Mirembe kwanza kabla ya tupate clearance. Tunapojaza fomu zile za kuomba ubunge, tujaze fomu tuje Mirembe tupimwe, na katikati ya muhula napo tupimwe tena. Hiyo maana yake na madiwani na watu wengine, yani viongozi wa kuchaguliwa. Sijui kama jambo hilo ni muhimu au sio muhimu, lakini kuna wengine wanasisitizaga kwa kweli, wanawasikia wanasisitiza sana jambo hilo. Hilo la wananchi ni waachie wenyewe, lakini ni kuonyesha tu kwamba yani kama mtu ana tatizo aweze kupata tiba. Nia sio kumbagua mtu, nia ni kuona kama tatizo lipo na mtu aweze kupata huduma ambayo inastahili, kwa sababu madhara ya afya ya akili ni makubwa sana. Tumeelezwa hapa na mwakilishi wa masuala ya madawa ya kulevya wanaopambana nayo, jinsi ambavyo kupitia madawa ya kulevya sasa hivi tumeanza kuwa na wagonjwa wengi Wanaotoka upande huo, na inaathiri familia kwa kiwango kikubwa. Kuna maovu mbalimbali yanayofanywa kwenye jamii, na nyinyi mnajua. Kwa wanafunzi kunakuwa na utoro na ujeuri na ukorofi na ukosefu wa nidhamu dhidi ya walimu na wazazi. Na nichukue nafasi hii basi kuambieni wanafunzi, jiepusheni sana na madawa ya kulevya, sana sana sana. Na ukiona mwenzako anatumbukia huko, mnong'oneze mwalimu haraka, na mwalimu shirikiana na wazazi kuchukua hatua ili mtoto huyo aweze kupata msaada wa matibabu haraka iwezekanavyo. Matatizo ni mengi sana yanayotokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Nitoe wito kwa wananchi wote, tutoe ushirikiano kwa taasisi yetu inayopambana na madawa ya kulevya ili tuhakikishe kwamba madawa ya kulevya nchini hayawi ni kitu cha kawaida hata kidogo, kwa sababu athari yake kwa vijana wetu ni kubwa sana, ni kubwa mno. Lazima tujitoe kupambana na jambo hili ambalo ni janga la dunia nzima. Na nimeambiwa hapa Mirembe tuna wagonjwa ambao wamelazwa zaidi ya 220. Upande wa Isanga kuna wagonjwa wasiopungua 242. Alafu Itega ambako kuna outpatients ni zaidi ya 560 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hospitali hii iko busy sana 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 sana. Tunawashukuru tena kwa kujitoa wakati wote kuhudumia wagonjwa hawa na kwa kuwapenda, na wengi tunakutana nao mitaani wakiwa wana nafuu kubwa, wamepona na wanachangia jamii tena kama kawaida. Miaka ya nyuma, wakati hospitali hii haitibu magonjwa mengine, ikiwa ina specialize afya ya akili peke yake, ilikuwa unaweza kukutana na watu vijijini huko waliotibiwa hapa. Wakati huo likitumika neno la zamani lile la hospitali ya vichaa ambalo sasa hivi tunalipiga vita, ni swala la afya ya akili. Basi utakuta mtu alikuwa anatamba kwamba yeye ana faili la hapa, yaani ukimgusa anakwambia wewe, mimi nina faili Mirembe, na alikuwa anaogopwa. Na hata ikitokea umebishana naye mtu anakwambia wewe hujui ana faili yule Mirembe. Kuwa na faili hapa ilikuwa ni sifa fulani, yani hagusiki, yeye yuko juu ya sheria. Lakini sasa hivi mambo ni tofauti na ilivyokuwa. Tunaomba watumishi muendelee kuongeza juhudi, bidii, msichoke, kazi iendelee, na kazi kubwa zaidi mlionayo ni ya kutuelimisha kama nilivyosema mwanzo. Msichoke kuelimisha jamii. Chukueni vipindi kwenye redio, kwenye televisheni, kwenye mitandao ya kijamii na mahali pengine. Na niwapongeze sana waandishi wa habari kwa kazi nzuri sana ambayo mnafanya kutuhabarisha. Lakini kuweni karibu sana na staff ya hospitali ya Mirembe na hospitali zingine ambazo zinashughulika masuala ya afya ya akili, kwa sababu lazima uwe na afya ya akili ili mambo mengine yafuate. Huwezi kuwa mkulima mzuri kama afya yako ya akili ina shida. Huwezi kuwa mfanyabiashara mzuri kama afya ya akili ina matatizo. Yaani huwezi kufanya chochote cha maana kama kuna athari ya namna yoyote ile kwenye afya ya akili. Huwezi kufanya vizuri darasani kama afya ya akili ina walakini. Kwa hiyo tunaanza na afya ya akili, ndio mengine yanafuata, kwa sababu mwanadamu ni afya ya akili. Akili yake ikishakuwa na afya sawasawa, anaweza kujipanga, akaweza kufanya shughuli za maendeleo na akaweza kuisimamia familia. Afya ya akili ikiguswa, Kwa namna yoyote ile inamwathiri mtu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ni kipaumbele chetu kikubwa. Mwisho, lile ombi la kuunganishwa na barabara ya lami kutoka barabara ya Iringa kwa kweli nalibeba. Nitashirikiana na mbunge wetu Mheshimiwa Mavunde na tutalifikisha panapohusika kwa uhakika kabisa, iwe ni TARURA au TANROADS au waziri mwenyewe wa masuala ya mabarabara, tutaongea naye. Hii ni hospitali ya taifa, lazima iunganishwe na barabara ya lami iweze kufikika, na sio tuishie getini, pite pite kidogo. Maana wakati nakuja nimeona magari ya kila aina hapa, tena mengi kweli kweli. Hongereni sana watumishi wa hospitali hii, mambo yenu ni mazuri sana. Hongereni sana, mnaupiga mwingi kama Simba. Si mmesikia mambo ya Simba jana? Hamkuona mpira ule?
Ya siku moja tu.
Wale wengine mpaka kwa mbinde sana ndio wanatoa draw.
Chupu chupu wafungwe.
Chupu chupu juzi. Basi ndugu zangu, kwa kweli langu lilikuwa ni hilo la kuwapongeza. Nilikuwa na hamu sana ya kufika na nimefika, na nimeahidi kurudi tena siku nyingine kushirikiana nanyi na kuzungumza kwa undani, kuona changamoto ambazo tunazo, na naamini kabisa ni nyingi, na kwa pamoja naamini tunaweza tukaiboresha hospitali yetu ikawa bora zaidi na zaidi na zaidi. Baada ya kusema maneno hayo, naomba niwashukuruni tena na asanteni sana kwa fursa hii. Mungu awabariki sana na mzidi kufanikiwa. Asanteni.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.